Wazalendo kimesema kinakusudia kufanya mageuzi makubwa katika sekta ya utalii nchini ili kuongeza fursa na mapato yanayotokana na sekta hiyo pamoja na kuwashughulikia kikamilifu wale wote wanaohujumu mali asili za taifa. Mgombea wa urais kupitia chama hicho Anna Mghwira amewaambia wakazi wa Arusha katika mkutano wake wa kampeni kuwa chama hicho kwamba mchango wa sekta ya utalii katika taifa kwa sasa ni mdogo kulingana na rasilimali zilizopo hapa nchini. Taarifa kamili na mwandishi wetu Ramadhani Mvungi.
Akiwahutubia wananchi katika viwanja vya Ngarenaro jijini Arusha, mgombea huyo amesema ustawi wa Arusha unategemea biashara ya utalii, lakini sekta hiyo haijapewa msukumo wa kutosha ili iweze kuwa chachu ya kukuza uchumi wa watu na wa taifa.
Ninyi watu wa Arusha mnaishi kwa utalii. Sisi ACT Wazalendo tunasema mabadiliko ya kweli yanawezekana, yapo, lakini hayawezi kuletwa na mtu aliyezuia mabadiliko. Kama ulizuia mabadiliko miaka 20, leo unataka mabadiliko yapi yaje kama sio unataka kukandamiza mabadiliko? Kwa hiyo tunasema mabadiliko yanawezekana. Kwa mfano katika sekta ya utalii, ninyi watu wa Arusha walio wengi mnaendesha maisha yenu kwa sababu ya shughuli za kupokea watalii,
Akielezea zaidi sera yake ya maboresho katika sekta hiyo, Mama Mghwira amesema ikiwa Watanzania watampatia ridhaa, anatarajia kuwachukulia hatua kali na za haraka watendaji wanaoshiriki katika vitendo vya uwindaji haramu na utoroshaji wa nyara za serikali.
kwa sababu aina ya tembo wanaokufa sasa hivi hawawezi kufanywa na mtu ambaye hana mkono na mamlaka, kama mtu ambaye hana uhusiano na wale wenye mamlaka ya kufanya maamuzi na kusimamia mambo. Kwa hiyo tunataka ndani ya Wizara ya Maliasili na ndani ya ofisi ya mkurugenzi wa wanyamapori tunahitaji viongozi wenye utu, wenye uadilifu na wazalendo, ndio kweli wanaweza kutusaidia kuleta mabadiliko ya kweli.
Awali mgombea mwenza urais kupitia ACT Wazalendo Hamad Yusuf pamoja naye mgombea ubunge wa chama hicho katika jimbo la Arusha mjini Estomi Mala wamesema ACT inakusudia kuongoza nchi kwa mujibu wa sheria na kwamba hapana shaka mwaka huu vyama vya upinzani vitaongoza mabadiliko katika Tanzania.
Watanzania wa mikoa mengine wakawaiga kama nyinyi mlivyoikataa CCM, na serikali ya CCM na chama cha CCM kikaondoka madarakani, na Tanzania tukaongozwa na vyama vya upinzani, na hakutakuwa na vita Tanzania.
Nchi hii itaongozwa kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa katiba inayotakiwa kuongoza nchi, na si mwingine anaweza kuiongoza nchi hii bali ni Mama Anna Elisha Mghwira. Na waomba ridhaa yenu ya kumchagua ili aweze kuwa rais ajaye.
ACT Wazalendo, chama kilichozaliwa mwaka mmoja na miezi minne iliyopita, ni miongoni mwa vile vinavyotiana pembe katika uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba mwaka huu, ambapo raia wa Tanzania walioandikishwa kwenye daftari la wapiga kura wanatarajiwa kuchagua safu ya viongozi wakiwemo rais, wa bunge na madiwani. Ramadhani Mvungi, Star TV, Arusha.